Hivi sasa ni saa 10 na dakika 1 dakika 2 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo ni sawa na saa 9 na dakika 2 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Leo ni Jumatatu ya Juni 16 mwaka 2025. Hujambo msikilizaji, na huu ni wasaa wa Mseto Leo, na kwanza tunaanza na makala ya Duru Zetu Alasiri inayokuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, uchumi na biashara, bila kusahau michezo na burudani. Uko nami Amina Deogratias Semagogwa na tulionayo katika Duru Zetu Alasiri. Rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kutambua kuwa kodi ndiyo msingi wa uendeshaji wa taifa. Shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu limeahirishwa mpaka Juni mosi mwaka huu. Na Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesaini sheria inayoruhusu mahakama ya kijeshi kuwahukumu raia chini ya hali zitakazochukuliwa kuwa za kipekee. Tuma maoni yako kwa taarifa utakazozisikia katika makala hii kupitia nambari yetu ya 0692573615 ukituelezea nini maoni yako juu ya taarifa hizi, na ujumbe wako nitausoma hapo baadaye. Tunaanza na taarifa ya habari ikisoma kwako na Zawadi Bashemela. Karibu.
Asante Amina. Kwanza ni habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan amesisitiza umuhimu wa ulipaji kodi kwa maendeleo ya nchi, akiwahimiza wafanyabiashara na wananchi wote kutambua kuwa kodi ndio msingi wa uendeshaji wa taifa. Rais Samia ametoa kauli hiyo leo akiwa wilayani Bariadi mkoani Simiyu wakati akizindua jengo jipya la ofisi ya mamlaka ya mapato Tanzania mkoani humo. Aidha, Rais Samia amewakumbusha wananchi kuwa bila ukusanyaji wa kodi taifa haliwezi kusimama, kwani kodi ndiyo maendeleo na serikali ikishindwa kukusanya kodi wananchi watakuwa watumwa.
Hao wanaoendelea huko na wakatusaidia ni pesa za walipa kodi wao, wamejenga, zimebaki, tunaomba wanatusaidia. Lakini tutaomba mpaka lini? Hatuna haja ya kuomba. Wakati mwingine tunafanya kufuru, ndugu zangu. Tanzania hii Mungu katupa madini, katupa bahari, katupa maziwa, katupa ardhi nzuri, katupa kila kitu, lakini bado tunangojea mtu mweupe aje achimbe, achukue, apeleke kwao kiduchu, atupe hapa, alafu tunaomba kule anakopeleka. Tunaomba wakati ile pesa ilitoka huku kwetu. Hatuna haja ya kufanya hivyo. Sasa hivi tuna uwezo, tumeshapeleka maji nchi nzima, tuko kama tulivyotumwa na ilani, 85% vijijini, 95% na tutapita katika miji weza kulipa. Na madhali tunawalipa ni pesa ya ndani. Tumekopa kuharakisha utekelezaji, lakini kwa sababu tunalipa ni fedha yetu.
Shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu limeahirishwa mpaka Julai 1 mwaka huu ili kutoa wasaa kwa mwendesha mashtaka mkuu DPP kupitia faili lake baada ya upelelezi kukamilika. Mapema leo Lissu ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu Franco Kiswaga kumpa nafasi ya kujitetea mwenyewe badala ya mawakili wake, ambapo aliutaka upande wa jamhuri kueleza upelelezi umefikia wapi, ndipo aliposema kuwa umekamilika, lakini faili ilipo kwa DPP akilipitia na baadaye litaletwa mahakamani kwa hatua inayofuata. Lissu aliomba mahakama kujitetea mwenyewe kutokana na kile alichodai kutotendewa haki na askari magereza katika gereza alilopo, ambapo hakimu Kiswaga amesema malalamiko hayo yatafanyiwa kazi kiutawala. Miongoni mwa malalamiko ya Lissu pia ni kunyimwa uhuru wa kuabudu kwa siku 68 tangu alipokamatwa, pamoja na yeye kuwekwa kwenye vyumba vya watu ambao wamehukumiwa kufa, jambo ambalo amesema sio sahihi.
Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili Jebra Kambole amewaambia waandishi wa habari kuwa Julai mosi, endapo DPP atakuwa amemaliza kupitia faili la Lissu, basi shauri litakwenda Mahakama Kuu na ikiwa bado litaelekezwa pa hapo mahakamani. Wakazi wa kata ya Muungano wilayani Chato mkoani Geita wameshukuru serikali kwa kutoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi na ukamilishaji wa maabara katika shule ya sekondari Wema iliyopo katani humo. Akizungumza kwa niaba ya wakazi wa kata hiyo, diwani wa kata ya Muungano Kapembe Charles amesema tayari fedha hizo zimepokelewa katika akaunti ya shule na utekelezaji wa ujenzi umeanza. Amesema kukamilika kwa jengo la maabara katika shule hiyo kutachochea mwamko wa watoto kupenda kujifunza masomo ya sayansi tofauti na hapo awali ambapo walikuwa wakijifunza masomo hayo kwa nadharia.
Hata sasa hivi naongea hapa tayari kwenye shule sekondari Wema kuna fedha tayari zimeingia kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara milioni 30 na bado fedha zinaendelea kushuka. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, mbunge kwa kupambana kuweza kutupatia mafungu yanapopatikana bungeni, lakini yanapoingia pia kwenye halmashauri. Nimpongeze sana sana kwa uimara wake mwenyekiti wa halmashauri, kwa sababu ametulea vizuri na kutufundisha vizuri namna ya kudhibiti mapato.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chato Christian Manunga amesema mkakati wa halmashauri hiyo ni kuhakikisha kila shule ya sekondari inakuwa na chumba maalum cha maabara kwa ajili ya masomo ya sayansi, hali itakayosaidia kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika masomo hayo. Na sasa ni habari za kimataifa. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amesaini sheria inayoruhusu mahakama ya kijeshi kuwahukumu raia chini ya hali zitakazochukuliwa kuwa ni za kipekee. Kulingana na sheria hiyo, raia yoyote atakayepatikana na silaha kinyume cha sheria atawasilishwa katika mahakama ya kijeshi. Taarifa iliyotolewa kwenye mtandao wa kijamii wa X wa bunge la nchi hiyo inasema Rais Kaguta Museveni ameidhinisha sheria ya vikosi vya ulinzi ya mwaka 2025 iliyofanyiwa marekebisho. Bunge la nchi hiyo mwezi uliopita lilipitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya jeshi la polisi nchini Uganda ukitaka kuidhinisha jeshi kuhukumu raia. Hata hivyo, wabunge wa upinzani walipinga kikao hicho katika maandamano wakisema kuwa hatua hiyo ilikiuka uamuzi wa mahakama ya juu zaidi wa mwezi Januari ambayo ilipiga marufuku kesi za raia kusikilizwa katika mahakama ya kijeshi. Na India imeanza mchakato wa kukabidhisha kwa familia zao miili ya waliokufa kwenye ajali ya ndege ya shirika la India. Maafisa wa afya nchini India wameanza utaratibu wa kuikabidhi miili hiyo kwa wanafamilia hao, ambapo imeelezwa kwamba kufikia leo Jumatatu, familia nyingi za waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo bado zinasubiri majibu ya uchunguzi wa vinasaba ili kuwatambua wapendwa wao. Watu 279 walifariki na abiria mmoja alinusurika baada ya ndege hiyo iliyokuwa ikielekea mjini London nchini Uingereza kuanguka na kuwaka moto kwenye eneo la makazi ya watu muda mfupi baada ya kuruka, ambapo watu 38 waliokuwa kwenye eneo hilo pia walifariki. Miili zaidi inaendelea kutafutwa katika eneo la ajali ya ndege India.
Waza Wazua.
Msikilizaji, samaki hawezi kushikwa na ndoano kama ataendelea kuufunga mdomo wake.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV na website yetu radiokwizera.co.tz. Saa 2 kamili usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Taarifa ya habari imesoma kwako na Zawadi Bashemela, na unaendelea kusikiliza makala hii ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM, na kukumbusha kutembelea katika kurasa zetu za Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM na YouTube at Kwizera TV. Pia unaweza kutoa maoni yako ukichangia taarifa hizi kupitia nambari yetu ya 0692 573615 na ujumbe wako tutausoma hapo baadaye.
Unaendelea kusikiliza makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Habari kuu leo hii. Rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kutambua kuwa kodi ndiyo msingi wa uendeshaji wa taifa. Shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu limeahirishwa mpaka Julai mosi mwaka huu. Na rais wa Uganda Yoweri Museveni amesaini sheria inayoruhusu mahakama ya kijeshi kuhukumu raia chini ya hali zitakazochukuliwa kuwa za kipekee. Ikiwa tayari ni saa 10 na dakika 13 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo ni sawa na saa 9 na dakika 13 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Radio Kwizera FM ambayo inakutangazia moja kwa moja kutoka mjini Ngara, Kagera nchini Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni usawa uchambuzi yakinifu wa habari zetu. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe amesema Rwanda na DRC Congo hazikusaini mkataba wa amani kama ilivyotarajiwa. Mkataba huo uliratibiwa na Marekani ili kukomesha mapigano mashariki mwa DRC ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na wengine wengi kuyahama makazi yao. Mwezi Aprili, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikubaliana wakati wa mazungumzo na Washington kuandaa makubaliano ya amani yenye lengo la kumaliza mgogoro wa mashariki mwa DRC, huku utiaji saini huo ukipangwa kufanyika jana Jumapili. Hayo yanajiri siku chache baada ya Rwanda kujiondoa katika jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Kati, ikishtumu jumuiya hiyo kuegemea upande wa DRC. Kutokana na hilo, nimemtafuta mwenyekiti wa wanamajumui wa Afrika Bwana Adrian Sebudema na nimeanza kwa kumuuliza ni sababu zipi kuu zinazochangia Rwanda na DRC kushindwa katika kusaini mkataba wa amani licha ya msukumo wa Marekani.
Bila shaka Marekani imejitahidi kuwasuluhisha hii Rwanda na DRC, lakini viongozi naona wengi wamekataa, sasa upande wa Rwanda, kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hawajazungumza kinagaubaga, ikiwemo kile wanachokiamini kwamba bado wakifikia makubaliano DRC itabaki kuwa tishio kwa sababu wanawalinda na kuwatunza FDLR.
Kujiondoa kwa Rwanda kutoka jumuiya ya kiuchumi ya Afrika ya Kati kuna athari gani kwa usalama wa kikanda na uhusiano wa kisiasa ndani ya Afrika ya Kati?
Kama ilivyo kawaida, Afrika ya Kati ilikuwa inahusisha hizo nchi zote mbili, DRC lakini pia Rwanda. Kwa hiyo ilivyojiondoa ni kama inataka kuambia kwamba ninyi si kitu bila mimi, lakini kwa upande mwingine inaonekana kama Rwanda ina kiburi fulani ambacho inapewa backup na watu wengine. Kwa hiyo usalama utazidi kuwa mgumu, kwa sababu kidogo walivyokuwa pamoja walikuwa wanazungumza pamoja, japo Rwanda imedai na inadai kwamba Afrika ya Kati mara nyingi imekuwa ikisaidia na kuipendelea DRC kuliko Rwanda, na imekuwa ina upande mmoja, wakati kiuhalisia ni kwamba Rwanda inatamani undumila kuwili, muda mwingine ambapo wana makosa wafedhiwe, yani wajaliwe zaidi, alafu DRC itenge, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Rwanda ni kama inaendelea kuchochea moto zaidi badala ya kusuluhisha.
Ni kwa namna gani kundi la waasi la M23 linahusishwa na mvutano kati ya Rwanda na DRC, na je, hilo linaathiri juhudi za kidiplomasia?
Kwa asilimia kubwa ni hivyo, kwa sababu Rwanda kwa asilimia kubwa UN imetuambia, lakini pia bunge la Afrika, Pan African Parliament imetuambia kwa ushahidi wa kutosha na picha kadhaa za satellite zikionyesha wanajeshi wengi wa Rwanda wakisaidia M23 M23. Kwa hiyo kimsingi hawawezi kukwepa, na mara nyingi pia Kagame amekuwa akisema kwamba yeye hana shida sana na DRC, ila DRC inabidi izungumze na M23. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna muda Rwanda inakanusha kwamba haiwaungi mkono waasi, lakini kwa upande mwingine wanakuja kujikanga wenyewe kwa mitego ya kiintelijensia, lakini kwa upande mwingine kwa maoni kadhaa wanayoyatoa. Kwa hiyo mimi naona inahusika moja kwa moja, na kwa namna moja ama nyingine inabidi mgogoro usolviwe kwa njia nyingi na si njia ambazo kimsingi wanakuwa wanaziangalia tu kwa upande mmoja, hasa hasa kuangalia waasi wa M23 tu, wakati kuna muda mwingine DRC pia inawatunza watu wa FDLR ambao ni waasi ama ambao wanahusishwa na mauaji ya kimbari mwaka 1980.
Ni nafasi gani ambayo jumuiya ya kimataifa inayo katika kuhakikisha kwamba mchakato wa amani unafikiwa licha ya changamoto za ndani?
Umoja wa Mataifa mimi ninavyoona ni watu ambao ni ndumila kuwili badala ya watu ambao wanasaidia. Kwa hiyo wanapuliza huku wanang'ata. Wanatuambia wanaisaidia DRC, lakini kimsingi hapana, kwa sababu kama umeshatunga sheria kwamba madini yatakayotoka kwa waasi yasiyanunue, kwa nini ya DRC wanayanunua wakati tunajua yanatoka mashariki mwa DRC ambapo ndo kuna waasi na ndo wameteka miji ile? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni changamoto kidogo. Kwa ili kusuluhisha ile, inabidi waache undumila kuwili, waende na haki. Sheria iliyotungwa waisimamie, na ikishasimamiwa mambo yataisha, lakini wasiposimamia mgogoro ni vigumu sana kuisha kwa kile tunachokiita Umoja wa Mataifa ama mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhusika.
Ni mwenyekiti wa wanamajumui wa Afrika Bwana Adrian Sebudema wakati nikizungumza naye. Tunasonga mbele na uchambuzi yakinifu wa habari zetu. Mkuu wa tarafa ya Fizi Bwana Sami Badibanga amesema katika tarafa ya Fizi mashariki mwa DRC kumekuwepo wimbi kubwa la wakimbizi wa ndani ambao wanaishi katika mazingira magumu. Bwana Badibanga amesema wakimbizi hao wa ndani wanaishi katika mazingira magumu huku wakihitaji misaada ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya familia zao. Mkuu wa tarafa hiyo ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na mwandishi wetu Lokendo Tenchi kutoka huko mashariki mwa DRC.
Mnajua kwamba tangia tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka tunao mubilima birefu ya tarafani Fizi kuna vita kali kati ya majeshi zetu za FARDC kusaidiwa na wazalendo wanapikana na Komino Tuikaneo Red Tabara mavikundi za M23 mu sekta ya Lulenge, sekta Mtambala, sekta ya Tanganyika. Kila siku wahamiaji wa ndani wanakuwa wengi sana.
Hebu tuambie, wakimbizi hao wa ndani wanapatikana hasa katika vijiji gani? Tuambie mkuu wa tarafa.
Tangia kijiji ya Urukezi ilikuwa centre ya mapigano kali, kuna wahamiaji wa ndani wengi wenye kupatikana kati ya vijiji sa Fizi Centre, Kasonge, Kananda, Mukera, Lumanya, Kichula, Atete na Kitumba, Kazaro, Ilambo na vijiji vingine vingine kwenye wahamiaji wa ndani wako wengi sana. Wanawake, watoto, baba wa mama wako wengi sana, wanalala ndani ya pori na hawana chochote. Tunaoka ya kuona watoto wenye hawaendi shule watakuwa biashara teketeke ku mavikundi zenye kushika silaha kukamata na kuwaingiza kwa nguvu mkijeshi. Kuna wanawake wajazito wenye wanazaliwa hata ndani ya pori.
Pengine wito wako ni upi kwa serikali ambayo wanakusikiliza muda huu pamoja na mashirika ya kiutu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakimbizi hao wa ndani?
Tunaomba kwa serikali yetu ya Kongo kwa kutuletea msaada ya kusaidia wandugu zetu wenye kuteseka, wenye manyumba zilichomewa na M23. Kuna wenye walipoteza mifuko zao, kuna watu wenye wako na vidonda ya masase na wengine wenye walipoteza maisha na kupoteza wa ndugu zao muhizi vita kali ndani ya tarafani Fizi kubilima birefu ya tarafani Fizi.
Na unaposema yote hayo, je, idadi gani ya wakimbizi wa ndani ambao mmekwisha orozesha katika tarafa ya Fizi? Mmeorozesha wakimbizi wangapi?
Kwa leo ndani ya tarafani Fizi tuko na 600,000 wakimbizi wale wahamiaji wa ndani, 600,000 tarafani Fizi. Wandugu zetu wana makumu za kutosha.
Asante sana Lokendo Tenchi kutoka huko mashariki mwa DRC. Shirika la kijasusi la Uingereza maarufu kama M16 litaongozwa na mwanamke kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 116 ya uhai wake. Bryce Mterewel amejiunga na shirika hilo mwaka 1999. Atakuwa mkuu wa 18 akichukua nafasi ya Sir Richard Moore baadaye mwaka huu. Kwa sasa inahusika na teknolojia na uvumbuzi ndani ya shirika hilo, na amesema anaona fahari na heshima kubwa kwa kupata nafasi hiyo ya uongozi. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameuita uteuzi huo kuwa wa kihistoria. M16 ina jukumu la kupata taarifa kimataifa na kuimarisha usalama wa Uingereza, kuzuia ugaidi na kuimarisha usalama mtandaoni. Nimezungumza na Mwalimu Onesi Mkagwiza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, ambapo nimeanza kwa kumuuliza uteuzi wa mwanamke kuwa mkuu wa M16 unamaanisha nini kwa usawa wa kijinsia katika taasisi za kiusalama wa dunia.
Kwa kutazama pengine mashirika ya kijasusi ya nchi zilizoendelea kama Uingereza ni mashirika yenye kuwa na umuhimu mkubwa sana, na nadhani kuteuliwa kwa mwanamama huyu kunaweza kuwa na tafasiri nyingi, lakini kumteua mwanamama huyu inaweza kuwa ni mojawapo, anaweza kuwa na dhima kubwa ya kwenda kutekeleza majukumu makubwa zaidi ya kiusalama katika kuendelea kujibu maswali ya kiusalama na ya kiuchumi na ya kisiasa yanayokabili Umoja wa Ulaya kwa sasa.
Uteuzi huu unaweza kuwa na athari gani katika uhusiano wa kijasusi kati ya Uingereza na mataifa mengine?
Uingereza inajaribu kujitafuta na kuona kama inaweza ikarudi ilipokuwa awali kwa njia ya kupenyesha pengine kampeni zake za kijasusi, pengine za kiuchumi, na kuona jinsi ya kuweza kufungua milango ya kuwekeza na kuweka ushawishi wake hasa katika maeneo yenye mizozo.
Kwa kutamatisha, tuangalie ni changamoto zipi kuu ambazo zinatarajiwa kwa mkuu mpya wa M16 ambazo anaweza kukumbana nazo hasa katika masuala ya kiteknolojia na usalama wa mtandao.
Nadhani changamoto kubwa zinaweza kuwa ni namna inavyoweza kukabiliana na mizozo iliyoko duniani ambayo imetapakaa kila uchwao. Nimejaribu kuzungumzia mzozo kama wa Mashariki ya Kati. Unaweza kukumbuka Uingereza ilivyokuwa na ushawishi mkubwa sana hasa wakati wa kuanzishwa kwa taifa la Israeli mwaka 48, jinsi ambavyo Uingereza ilivyoweza kushika katika kukomesha kilichofahamika kama vita ya pili ya dunia, unazi ambao uliweza kukomeshwa na kwa hivi kuzalishwa kampeni ya Uzayuni ambayo ndiyo iliyosababisha kupata taifa la Israeli. Ushawishi wa Uingereza uliokuwa kulikuwa mkubwa sana ambao uliweza kufanya Uisraeli kuweza kujitanua katika viunga vya Palestina au Mashariki ya Kati.
Asante sana Onesmo Kagwiza. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Na sasa ni duru uchumi na biashara, ambapo tunaanza na taarifa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan leo Juni 16 mwaka 2025 amefungua rasmi kiwanda cha kutengeneza mabomba ya maji na uchakataji wa pamba cha Mall Oil Mills Co Limited kilichopo Bariadi mkoani Simiyu. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuongeza thamani ya mazao ya wakulima wa pamba na kuboresha upatikanaji wa vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya maji katika mikoa ya kanda ya Ziwa na maeneo mengine ya nchi. Na serikali imetoa onyo kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ikiwataka kuzingatia kikamilifu sheria na taratibu za ukusanyaji mapato kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Onyo hilo limetolewa leo bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa fedha na mipango Hamadi Chande wakati akijibu maswali ya wabunge waliokuwa wakihoji kuhusu utendaji wa maofisa wa TRA na usimamizi wa ukusanyaji mapato. Naibu waziri Chande amesema kuwa watumishi wa TRA wanapaswa kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao kusanya mapato kuanzia miezi 6 baada ya mfanyabiashara kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN kama sheria inavyoelekeza. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara kwa siku ya leo. Na msikilizaji, na sasa ni wasaa wa duru michezoni na Marco Pastori. Karibu Marco.
Asante sana, bila shaka uko poa.
Niko poa kabisa.
Sawa, nikufahamishe machache miongoni mwa yale mengi ambayo yanaendelea hivi sasa ni pamoja na Fountain Gate kesho kutwa watakuwa wakicheza mchezo wao, na kwa kadri ya michezo ambayo imebaki kwenye ligi kuu ni michezo miwili. Sasa mikakati yao inaeleza kwamba hawana kabisa mpango wa kushuka daraja katika michezo ambayo imesalia, na hilo limethibitishwa na mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Japhet Makau, na amesema ya kwamba mechi zilizobaki zinaipa nafasi timu hiyo kutoshuka daraja katika ligi kuu. Na Fountain Gate kama ambavyo nimekudokeza imesalia na mechi dhidi ya Coastal Union ambayo itapigwa kesho kutwa Jumatano, na ile ya Juni 22 ambayo watakuwa ni wageni wa Azam FC. Sasa swali la kujiuliza, je, watafanikiwa? Mimi na wewe hatujui. Lakini kubwa lingine ni kuhusiana na kulikuwa na kozi ambayo ilikuwa ikiendelea hii leo Ya usalama kwenye masuala ya uwanjani ambayo ilikuwa ikifanywa na kwa ushirikiano na TFF. Kozi hiyo imetamatika hii leo, ilikuwa ikifanyika kule jijini Tanga. Kwa hiyo mengi yamezungumzwa kule katika kuhakikisha usalama viwanjani. Ni hayo tu kwa ufupi.
Asante sana Marco, tukutane dimbani baadaye.
Shukran.
Haya, asante sana. Na kwa taarifa hizo za kimichezo na burudani, msikilizaji, napata wasaa wa kutazama kile ambacho umetutumia ukichangia taarifa zetu. Anaitwa John Ntegi Ibandikuli wa Shinyanga, anasema naomba mahakama itende haki, mtoe sehemu ya mahabusu na sehemu ya kunyongwa, ndivyo anavyosema. Lakini huyu hapa ni Daudi Po kutoka Ntanga Mrusagamba Ngara, anasema hakika naitakia timu yangu ushindi kwenye michezo ijayo. Wawa Boy anapatikana Mkubu Ngara, anapenda kutoa pole kwa familia zilizoondokewa na wapendwa wao huko India. Zaidi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. E Mungu, peleka faraja katika familia hizo zilizopata wakati mgumu. Na kwa ujumbe huo nakamilisha makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Ni kukumbusha habari kuu tulizokuwa nazo kwa siku ya leo. Rais Samia Suluhu Hassan amewahimiza wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla kutambua kuwa kodi ndiyo msingi wa uendeshaji wa taifa. Shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu limeahirishwa mpaka Julai mosi mwaka huu. Na rais wa Uganda Yoweri Museveni amesaini sheria inayoruhusu mahakama ya kijeshi kwa hukumu raia chini ya hali zinazochukuliwa kuwa za kipekee. Hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Zawadi Bashemela amekusomea taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote ambao umeweza kuwasikia, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa. Nasema asante kwa kuwa nami na kutakia alasiri njema. Naendelea kusikiliza Mseto Leo. Hii ni Radio Kwizera FM.